Asante, asante, asante. Haya, mimi ni bosi wake, sitaki sasa. Maana nidhamu gani? Mimi mwenyekiti wa chama naongea mnaniambia Lema Lema. Ndio nidhamu ya Chadema hiyo? Sasa simpi nafasi. Habari ndio, changeni hela hapo tuendelee. Sasa Kamanda Lema atawaeleza namna ya kufika tunakokwenda. Kwa hiyo yeye atachukua nafasi ya mwisho kuaga na kueleza utaratibu wa kuondoka, sawa eh? Lakini mwenyekiti akizungumza mjue ni bosi. Mheshimiwa Lema, karibu sana.
People! Hii ndo Arachuga, sio? Wakati ule naongea kulikuwa kuna mzuka mzuri wa spika. Kazi ni moja, tunaanza kampeni Arusha. Mnafahamu tumezalilishwa sana kuletewa mgombea ambaye tumeambiwa ana tabia mbaya, na nyie mkienda huko mjini ana tabia, msiende hata kuwasikiliza. Walifanya mikutano miaka 5 mfululizo, hawana cha kuambia sasa. Sawa? Mkutano huu tunaelekea ofisi za chama. Sikiliza, ofisi za chama ziko Ngulelu. Viongozi wakuu wataingia kwenye magari. Wanaotaka kutusindikiza tutapita Orodi, Philips, tunafika mpaka ofisini. Sawa jamani? Sawa. Walifanya send-off yao, hatukuwaingilia. Leo ni harusi, watulie, alafu mnakwenda honeymoon tarehe 28. People! Alafu Simba na Yanga leo wameona huyu ni si mpya, huyu ni dogo dogo, na nataka nimtaje, mimi simtaji, dogo. Nimwambie hivi, hii kazi sisi hatuifanyi kwa sababu ya maslahi. Tungekuwa tuko CCM. Nimeondoka bungeni, kila mbunge amepewa milioni 282. Mimi sijapewa kiinua mgongo kwa sababu ya kufukuzwa bungeni kwa kupigania haki. Tumwambie mkuu wake wa mkoa, amwambie awe na adabu. Leo hapo nilikuwa naangalia kwenye YouTube, mwandishi wa habari anauliza Azam TV, mbona hakuna mashabiki? Akajibiwa wameenda Chadema. Wala nyie mko wakubwa sana, nyie wasala wangu pamoja sana nyie. Na ile nini yao send off yao nyingine pale na yenyewe imekwama. Sasa twendeni tuwasindikize viongozi mpaka ofisi ya nini? Mkutano umekwisha saa 12 kasoro 5, na hatutaki kuvunja nini? Sheria.
Kwanza hili ni jambo zuri, uongo sio kweli? Mmefurahi? Wangapi wamefurahi hii festival? Nyosha mkono namna hii. Aya, swali la pili, wangapi wanatamani iwe endelevu? Wenyoshe mkono hivi. Hapa nataka nijue sasa, wanaompenda.